Na baadhi ya watu wanaonufaika na mpango wa utoaji pesa taslimu kwa wazee almaarufu Inua Jamii katika kaunti ya Murang'a wameelezea kuhangaika kufuatia uamuzi wa kubadilisha mfumo wa usambazaji fedha hizo kutoka akaunti za benki hadi simu za rununu.
Kaunti za Murang'a na Marsabit zimeorodheshwa kwa majaribio ya mabadiliko hayo kabla ya huduma hizo kuenezwa kote nchini.
Hatua ya hivi punde ya serikali ya kuhamisha utoaji pesa taslim kwa wazee kwenye mpango wa Inua Jamii kutoka kwenye benki hadi huduma za M-Pesa inaonekana kukabiliwa na changamoto. Ziara yetu kwenye duka moja la Safaricom mjini Murang'a na ambako wale wanaonufaika na mpango huo wameelekezwa kupata huduma kunaonyesha Wakenya waliofadhaika na wanaohitaji usaidizi. Kwa Esther Wanjiku, safari ya siku 4 kuelekea kituo hicho ili kumsajili mama yake mwenye umri wa miaka 96 kutoka kijiji cha Gathera, eneo bunge la Maragua, imekuwa ni safari yenye changamoto.
Ile mashida tumepitia hivi, tukapitia Maragua na sio leo, hata juzi bado nilikuwa huko na nikakuwa huko. Sasa leo ndio wameniambia ati kitambulisho yake inakata, nikuje huku Murang'a. Mpaka saa hii saa 3 hatujahudumiwa akuli. Juu huwezi kupatia huyu soso chakula asiende akikusumbua kwa barabara.
Taswira sawa na hiyo inasimuliwa na Wanjiru Chege kutoka eneo bunge la Mathioya na ambaye anaeleza huku akigubikwa na machozi kuhusu jitihada zake za kumsajili nyanya yake kwenye mpango huo, huku mfumo ukikataa kunakili nambari za kitambulisho chake. Na kwenye kituo hicho, David Mugo mwenye umri wa miaka 86 na ambaye alivumilia jua kali kutoka kijiji cha Mukangu huko Kiharu anakaribia kukata tamaa baada ya kitambulisho chake kukataa kukubaliwa na mfumo huo wa usajili.
Ate mimi nilizaliwa 1922 na mimi najua kawaida yangu nilizaliwa 1942 na mimi nilikuwa nachukua pesa na hiyo kipande yangu tangu wakati pesa hii ilianza kupeanwa. Kwa nini leo wanagausha miaka yangu?
Licha ya kufadhaika kutokana na hali hiyo, wametoa wito kwa serikali kusuluhisha changamoto kwenye mfumo huo mpya.
Sisi wazee hatuna kitu eh? Mimi si hata kibaba, mimi siendagi. Mimi nahitaji hiyo tu pesa serikali inapatia sisi. Sasa serikali kwa nini hawezi kuonea wazee huruma?
John Kahiro, Darubini.